Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ni neema ya ajabu kujua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Na kukaribisha sana sana katika ibada hii. Mungu ametupa nafasi, Mungu ametupa tena nafasi, nafasi ya upendeleo. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine au ni wazuri kuliko wengine, bali Mungu ana makusudi na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina imani kabisa kila mwanadamu ana sababu ya kumshukuru Mungu. Basi nakukaribisha katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki kwa kumshukuru Mungu na kuanza wiki nyingine tena kumwambia Mungu peke yetu hatuwezi lolote, kuhitaji msaada wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nakukaribisha sana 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 katika ibada hii, na Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya nafasi uliotupa. Ninaikabidhi ibada hii katika mikono yako. Asante kwa maana Mungu iko mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa maana umetusikia na umekwisha tujibu, kwa maana umesema katika neno lako, kabla hatujaomba umetusikia, na tunapoomba Bwana umetujibu, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Heri yule anayekutumainia Bwana, hataaibika milele. Nasi tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka na heshima, linalotawala juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Baba, naliitia jina lako Bwana. Sante kwa nafasi uliotupa. Sante Mungu kwa kunisimamisha kama chombo chako tu, ukasimame mwenyewe kwa ajili ya utukufu wako. Baba, katika neema yako nimesimama, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba nilipokosa popote kwa mawazo, maneno, matendo, kwa kutokutimiza mapenzi yako, ninaomba unisamehe na kuniosha kwa damu yako takatifu na kunisimamisha katika kusudi lako. Ninatumbukia na kujichovya kwenye damu ya Yesu kama kuhani wako Baba, na kama mtoto wako ninakuja kwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, naomba toba kwa ajili ya kanisa lako lote, watakatifu wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, akiwemo mama huyu, akiwemo baba huyu, akiwemo kijana huyu, akiwemo binti huyu, akiwemo watoto hawa. Bwana Yesu, natubu kwa ajili ya wateule wako wote. E Mungu, uwarehemu, uwasamee, uwaoshe kwa damu yako, uwatakase kwa damu yako, uwafinyange kwa damu yako takatifu ya agano jipya, na kuwasimamisha tena kwa upya kwa neno lako lenye nguvu Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya mkusanyiko huu. Asante kwa ajili ya msamaha wako. Kwako Mungu Baba kuna msamaha, ili jina lako lipate kuogopwa. Nami katika jina la Yesu Kristo kama kuhani wako Bwana, na kusihi upate kusamehe Bwana. Samehe Mungu, zikiwemo nyumba zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, koo zetu, marafiki zetu, hata maadui zetu. Samehe miji na mataifa tuliopo, tuliotoka. Samehe Bwana Yesu kwa damu yako Baba. Samehe uovu wa dunia hii Bwana. Samehe dhambi na makosa Baba. Tuoshe kwa damu yako, tutakase, tufinyange na kutusimamisha katika kusudi lako. Samehe Baba, ninaomba toba kwa ajili ya kitu chochote kile kilichofungulia mlango na kumpa shetani uhalali wa kuingia na kuyashika maisha yetu kwa jinsi yoyote ile, na kuweka pando lolote ambalo Mungu kulipanda. Nami nimesimama katika damu yako Yesu yenye kumuondolea shetani kila aina ya uhalali. Ninaichota damu ya Yesu na kumwaga damu ya Yesu kwenye malango yote ya adui kwa jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye malango yote ya shetani na milango yote na madirisha yote na kila upenyo na maboma yote yaliyotoboka. Ninaachilia agano jipya la damu ya Yesu sasa. Hii ndiyo damu ya Yesu, damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo. Asante Bwana Yesu, kwa maana kwenye damu yako kuna Roho yako Mtakatifu. Roho wa Mungu dhihirika kama nguvu ya moto sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana dhihirika, husika moja kwa moja kwenye kila kona za maisha yetu. Ninaachilia agano la damu yako takatifu. Baba, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Damu ya Yesu inaondoa la kwanza, inasimamisha.
La pili ni kusudi lako Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, uko pamoja na sisi, ukazidi kutufundisha na kutufunulia siri za ufalme kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu ninaufungulia ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Baba, naikabidhi ibada hii, nazidi kuikabidhi katika mikono yako na kufungua njia zote ambazo Mungu umezikusudia Bwana juu ya neno hili na matunda ambayo Mungu umekusudia azaliwe kupitia neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni ahadi yako ya kwamba upo kulithibitisha neno hili kwa ishara na maajabu na kwa ajili ya utukufu wako, ili Mungu Baba utukuzwe milele yote. Sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu naamuru kila fikra zipate kumtii Kristo kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, nikiangusha mawazo na kila elimu zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, nikifunga mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu, na nikitamka kwa jina la Yesu, shetani una mamlaka juu ya ibada hii kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye Biblia zetu na masikio yetu na macho yetu ya ndani na ya nje. E Mungu, tusaidie kusikia kunako kusikia Baba na kulifanyia kazi neno lako, ili Baba tukazidi kuyashuhudia makuu yako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Basi Mungu akubariki sana. Kuna ujumbe ambao Mungu ameuachilia katika wiki hii au siku hii ya leo, na neno ambalo Mungu ameliachilia au ujumbe ambao Mungu ameuachilia unasema ya kwamba Mungu anataka uanze na kile ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anataka uanze na kile ulicho nacho, ili katika hicho ulicho nacho Mungu apate kukufanikisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msisitizo upo katika Mungu anataka. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu kabisa, ni mapenzi ya Mungu upate kuanza na hicho ulicho nacho. Mungu anataka uanze na kile ulicho nacho, ili katika hicho apate kukufanikisha. Na ninamwomba Mungu nipate kuongea kwa ufupi sana, lakini ni somo ambalo au ujumbe ambao umekuja kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na katika ufunuo huu nimeupata wakati tunafanya maombi ya kufunguliwa hasa katika maeneo ya uchumi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Mungu ameuachilia. Kumbuka pale tunapomlilia Mungu, Mungu analituma neno lake lipate kutuokoa na kututoa katika maangamizo yetu yote. Kwa hiyo nina imani kabisa wewe ambaye umekwama, ukilifanyia neno hili, neno la Mungu kazi, lazima utavuka hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anataka uanze na kile ulicho nacho, ili katika hicho apate kukufanikisha. Watoto wengi wa Mungu wanaudharau sana sana, wanadharau sana sana mwanzo mdogo, na wengi wanasubiri mwanzo mkubwa, na mwisho wamejikuta wanakosa vyote. Na hata katika swala la uchumi, watoto wengi wengi wa Mungu wamejikuta kwenye mahangaiko kwa sababu hawajui kanuni ya Mungu alizoweka kwenye neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nitakwenda kufundisha neno hili kwa mifano ili tupate kujua kanuni za Mungu, kwamba Mungu anataka tuanze na kile tulicho nacho. Kumbuka katika Marko 4:25 neno la Mungu linasema, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mwenye kitu atapewa. Kwa hiyo unapokuwa na kitu utazidi kuzidishiwa kitu, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana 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 mchunguze sana mlicho nacho.
Na katika hicho mumuombe Mungu sana awape ufahamu na hekima ya kuanza nacho. Hata kama kwa macho ya kibinadamu wewe unakiona hicho ni kitu kidogo kiasi gani, Mungu anataka uanze nacho. Hata kama unakiona kiko dhaifu kiasi gani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Katika udogo wa kitu na katika udhaifu wa kitu ndipo Mungu anataka ajitukuze. Huu ni ujumbe wako wewe unayenisikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ambaye ulikuwa unajiona huna kitu, wewe ambaye ulikuwa unajiona huoni pa kuanzia, Mungu anasema unacho kitu, na katika hicho kitu anataka uanze na hicho, na katika hicho Mungu atakujaza, atakufanikisha. Kanuni ya Mungu katika Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, utaona ya kwamba akikuuliza ulicho nacho, kwa sababu Mungu anajua kabisa kuna kitu amekupa, na anajua kabisa lazima unacho kitu, alafu anajua, alafu anataka akitumie kile ulicho nacho kukufanikisha. Lakini lazima wewe macho yako yapate kufunguka na masikio yako ujue kile ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasema kwa mifano ili upate kuelewa, na Mungu anisaidie niseme kwa ufupi sana, na nitakupa maandiko kwa wakati wako utayapitia maandiko. Nikianza na mfano wa Musa, ukisoma ile Mwanzo 4, wakati Mungu anazungumza na Musa, anamtuma Musa, anampa kazi na kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Na Musa tunaona alikuwa anasita, alikuwa anajidharau, akawa mpaka anasema yeye hawezi kuongea, yeye hawezi, yeye ni nani hata Mungu amtume. Musa alikuwa anasita sita, na mpaka akamwambia Mungu, wataniaminije mimi? Umeona? Na ukisoma pale unaona kabisa Musa alikuwa analiangalia jambo hili kwa jinsi ya kiwanadamu, kama wengi wetu tunavyoangalia mambo kwa jinsi ya kiwanadamu. Na ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, ni nini hiyo ulio nayo mikononi mwako? Musa akasema, ni fimbo. Amen. Unaona swali la Mungu analomuuliza Musa. Angalia swali Mungu anavyomuuliza Musa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Kwa hiyo Mungu anataka Musa ajue kuna kitu anacho kwanza mkononi mwake, pamoja na kusita sita kwake kote, pamoja na uoga wake wote, uoga wa kushindwa kupiga hatua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno hili, yamkini Musa alikuwa hajui kama ana kitu, au alikuwa anadharau kile alicho nacho, au kwamba alikuwa anadharau kwamba kile alicho nacho hakiwezi kufanya kitu chochote, au alikuwa anaona Mungu hawezi kukitumia kile alicho nacho. Hii ni hali ambayo watu wengi wengi wanayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengi wenu leo hii mna vitu lakini hamjui kwamba mnavyo mikononi mwenu, au mnavidharau vile mlivyo navyo kwamba haviwezi kufanya kitu chochote, au mnavidharau, mnaona ya kwamba Mungu hawezi kuvitumia vile mlivyo navyo kuwavusha katika hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukisoma maneno haya katika hii Mwanzo, utaendelea kusoma, na wote tunajua kwamba katika fimbo ya Musa aliyokuwa nayo mkononi mwake, Mungu aliitumia fimbo hii na zilifanyika ishara na maajabu makubwa mpaka leo hii tunazisimulia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe je, una nini katika mikono yako? Maana katika hicho ulicho nacho Mungu anataka adhihirike. Mungu kakupa kipawa fulani, mfano labda tuseme Mungu kakupa kipawa hata cha kupika, na unaona mtaji wako ni mdogo. Usikae kusubiri mamilioni ya pesa ndio uanze kupika. Anza na kile ulicho nacho. Nakwambia mtoto wa Mungu, maadam unaanza na Bwana, Bwana atakizidisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakupa mfano mwingine katika Wafalme wa Pili sura ya 17, pia hiyo utaisoma.
Katika mfano huu utaona kwamba kulikuwa na mwanamke mjane. Amen. Katika Sarepta. Na huyu mwanamke alikuwa sehemu ambayo haina mvua, sehemu yenye njaa, na amebaki na tone la mwisho la chakula. Hana matumaini na amekata tamaa na matumaini ya kuishi yamempotea kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na katika hali hiyo hiyo Mungu anamtuma Eliya mtumishi wake, anamwambia aende kwa huyo mjane mwanamke na huko ndipo atapata kula. Ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu kwa akili za kibinadamu haingii akilini. Maana yamkini kulikuwa na matajiri wengi, kulikuwa na watu wengi ambao Mungu angeweza kumtuma Eliya aende huko akapate kula. Lakini Mungu amemtuma Eliya aende kwa mjane huyu na kula. Na ukisoma ile katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 mpaka 12 utaona pale imeandikwa, Eliya akamuita mwanamke mjane na kumwambia, na kuomba kipande cha mkate mikononi mwako. Sema mikononi mwako, mikononi mwako. Kuanzia sasa unapolisikia neno hili, hutadharau kamwe kile ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Eliya akamwambia yule mwanamke, na kuomba kipande cha mkate mikononi mwako. Eliya alimuomba mjane kipande cha mkate mikononi mwake. Kuna kitu Mungu aliona mjane anacho mikononi mwake, na kupitia hicho kitu Mungu anataka amfungulie milango huyu mjane, mlango wa kutokea. Sasa tuangalie jibu la huyu mjane, akasema nini katika mstari wa 12. Naye akasema, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Tunaona kwamba huyu mjane hana matumaini. Cha kwanza kabisa, mjane alijiona hana kitu, kama wengi wenu mnavyojiona leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mjane alijiona hana kitu. Na cha pili, alidharau sana alicho nacho, kama wengi wenu leo mnavyodharau mlivyo navyo. Na cha tatu, mjane alikuwa hana matumaini ya kufanikiwa, hasa katika hali ya uchumi na ya kuishi. Maana alikuwa anasema tujipatie, nijipikie mimi na mtoto wangu hichi kidogo tulicho nacho tule tufe. Kwa alikuwa hata na matumaini ya kuishi pia hana. Sasa ukiendelea kusoma habari hii utaona kilichotokea mjane alipochukua hatua ya kutumia alicho nacho sawa sawa na neno la Mungu. Katika Wafalme hii ya wa kwanza 17 mstari wa 14 na wa 16, neno la Mungu linasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Kwa alipochukua hatua huyu mjane wa kufanya kile ambacho Mungu amemwambia afanye, katika kile kidogo alicho nacho, lile tone la mwisho la mafuta alilokuwa nalo na ile kozi ya mkate ya mwisho aliyokuwa nayo, alipoanza kutumia ile, Mungu akadhihirika juu ya huyu mjane. Na neno la Mungu linasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno hili leo limekufikia wewe. Mungu anataka utumie kile ulicho nacho ili akuvushe hatua nyingine, na usiseme hauna, unacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi ukame uliopo. Kumbuka katika nyakati za huyu mjane kulikuwa na ukame, kulikuwa na njaa. Mungu anakuuliza una nini leo hii, wewe unayenisikia? Mtoto yoyote wa Mungu hutakiwi kudharau chochote ambacho Mungu amekupa, wala hutakiwi kudharau mwanzo mdogo. Katika mwanzo mdogo, hapo ndipo Mungu anataka ajitukuze ili ajulikane ya kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Mpendwa wangu, hata viungo Mungu alivyokupa usividharau. Anza kutafakari kiungo kimoja kimoja. Anza kutafakari mikono yako.
Anza kutafakari miguu yako, anza kutafakari akili Mungu alizokupa. Unaweza kufanya nini kupitia mikono yako, kupitia miguu yako, kupitia kinywa chako, kupitia akili Mungu alizokupa. Na ukisha tafakari, chukua na hatua ya kuomba ili Mungu akupe ufahamu wa kiroho katika hilo unalowaza. Mungu akupe ufahamu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa na kijana ambaye nilikuwa namuombea, na sikuanza maombi naye, nilianza maombi na wazazi wake. Na wazazi wake ilikuwa inawatesa sana kwa sababu kijana wao ni kijana mtulivu, yupo nyumbani, amemaliza shule vizuri, lakini yupo nyumbani. Na wakawa wameomba kwa muda mrefu, lakini hakupata kazi. Kwa hiyo, kwa jinsi walivyokuwa wanamuelezea kijana wao, wanasema hata hatoki nyumbani, lakini ni kijana mzuri, hata tukirudi tunakuta ametupikia na anapika vizuri sana. Lakini sisi inatuuma kama wazazi, sisi tunaondoka asubuhi, tunaenda kufanya kazi, kijana wetu yuko nyumbani na amesoma. Mungu akanisemesha kwa habari ya neno hili. Akaniambia, waambie kijana wao ana kitu gani. Nikaanza kuwauliza karakta za kijana wao. Na katika maelezo haya walikuwa wanamsifia sana kwamba anajua kupika. Sasa nikapata muda nikaongea na yule kijana. Nikamfungua kiroho na akasema, nikamwambia ya kwamba kwa nini usipike kitu, tafuta wazo tuliombee, pika kitu alafu uwe unawapa wazazi wako hao wanavyokwenda ofisini, wape hicho kitu waende wakuuzie. Yule kijana akafanya hivyo kwa msaada wa Bwana. Alianza na vile vitu vilivyopo nyumbani. Kumbuka hana mtaji. Akapika, akaanza biashara ya kupika bites. Akaanza kupika, akawa anawapa wazazi wake. Yule kijana alifanikiwa, alifanikiwa, alifanikiwa mpaka tena lile wazo la kutaka kuajiriwa likawa tena linapotea. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Mungu alivyomfanikisha huyu, lakini alianza na kile alichonacho. Alikaa nyumbani. Kumbuka huyu ni mtu ambaye alikuwa anakaa nyumbani, hana hata pesa ya kuweka vocha kwenye simu. Lakini kumbe kuna kitu ambacho anacho. Nilimwambia tafakari, Mungu kakupa mikono, kuna watu hawana mikono. Mungu kakupa miguu, kuna watu hawana miguu. Mungu kakupa macho, kuna watu hawana macho. Kwa hiyo anza na kile ulicho nacho na Mungu atakufanikisha katika hicho. Usidharau mwanzo mdogo. Maadamu unaanza na Mungu, huo mwanzo usiudharau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda nikupe mfano wa Daudi. Wote tunazijua habari za Daudi, ambao wengi wetu tunazijua, tumesoma habari za Daudi ambaye alikuwa mchungaji na baadaye akawa mfalme. Daudi alipoenda kupigana na Goliati, Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi hakujihangaisha na silaha ambazo alikuwa hana. Kasome hiyo habari vizuri. Daudi hakujihangaisha na silaha ambazo alikuwa hana wakati anaenda kupigana na Goliati. Tena wale waliokuwa wanamdharau wakawa wanamwambia, kwa nini usivae yale madude ya vita na kujivika silaha? Daudi aliamini kile alicho nacho katika kile Mungu anaweza kumfanikisha. Alianza na kile alicho nacho, hakujihangaisha na silaha ambazo hakuwa nazo. Hakusema jamani, hebu subirini kidogo hapa niende mjini nikanunue silaha. Hapana, aliangalia kile alicho nacho na alijua kabisa katika hiki Mungu alichonipa ninaweza kumpiga huyu Goliati. Na alitumia lile kombelo lake la jiwe akampiga Goliati. Na alipochukua tu hatua, Mungu alidhihirika, na ndio ulikuwa mlango wake wa kutokea na wa kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo. Na Nitatoa mfano huu, nitamaliza kwa kutoa mfano huu. Kuna watu hapa Mungu anasema nao, wamemuomba Mungu awape huduma na wanatamani kuwa na huduma kubwa ya kumtumikia Mungu. Sasa ulisikie neno la Bwana. Unatamani huduma kubwa wakati kile Mungu alichokupa hata hujaanza nacho. Mfano, Mungu anakuletea mgonjwa, badala ya kumwombea unamsengenya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Au yamkini kuna sehemu Mungu kakuweka na katika hiyo sehemu hujawahi hata kutenga, kusema nitenge muda hata dakika 5 niwaombee wengine. Basi hata iombee hata familia yako au mtaa wako au mji au taifa ulilopo tu. Hujawahi kufanya hivyo. Sasa kama unashindwa kuombea hata hao Mungu aliyokupa, utapataje kupata maelfu na maelfu ya watu kuwaombea? Vitu, kanuni za ulimwengu wa kiroho haziendi hivyo. Kumbuka, aliye nacho atazidishiwa, asiye nacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Kuna kitu Mungu amekupa. Au mwingine hujawahi hata kusema nikawafariji labda yatima, wajane. Au tusiende huko mbali. Yamkini upo kwenye magrupu mengi ya WhatsApp au sijui Instagram huko. Hujawahi hata kuchukua Biblia na kumuomba Mungu akupe mstari hata mmoja tu utume ambao utakaowaokoa watu. Au hata basi kile ambacho unajifunza hujawahi hata kuwafundisha wengine. Napenda nikwambia kwamba Mungu hawezi kukupa kikubwa kama hicho kidogo umeshindwa au unashindwa kukitumia. Leo hii Mungu anasema na wewe, anakwambia anza na ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa waombaji, mnajua, labda nitoe mfano na waombaji, mnajua kabisa unaweza ukawa unaumwa na Mungu akakuletea mgonjwa umwombee. Na wakati unachukua hatua, sio kitu rahisi, lakini wakati unachukua hatua ya kuanza kumwombea yule mgonjwa, unashangaa na wewe huku unafanya nini? Unapona. Kwa sababu mambo ya Mungu ni ya ajabu sana. Anza na kile ulicho nacho, Mungu atakupa, atakizidisha katika kile unachoanza nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anapokufundisha kitu, jifunze pia na wewe katika kile unachojifunza, wafundishe na wengine. Unapowafundisha wengine, na wewe ndio unazidi kupata mafunzo zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ninyi ambao mmepewa mali za watu mpate kuzitunza, mziangalie, haijalishi ni duka, ni gari, sehemu yoyote ile ambayo Mungu amekuweka utunze kitu cha mtu. Kumbuka Mungu amekuweka hapo ili Mungu apate kukupa cha kwako, ni lazima uwe mwaminifu katika cha mwenzio. Hii ni kanuni ya kibibilia kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapenzi, tusipokuwa waaminifu kwa kidogo, Mungu hawezi kutupa kikubwa. Na leo hii Mungu amelileta neno hili, nami namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Nina imani kabisa umepata kitu. Anza kupiga hatua, usidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usidharau udhaifu ulio nao. Katika udhaifu ulio nao ndipo Mungu anataka ajiinue, kwa sababu yeye ni Mungu anayevisimamisha vidhaifu vya dunia hii ili viwe na nini? Viwe na nguvu, ili ipate kujulikana ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutakwenda kuomba, nitakwenda kuiombea wiki yako na kuikabidhi katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Na nitakwenda kumsihi pia Mungu wale ambao mlikuwa na uzito au uoga wa kupiga hatua, ilo pando tupate kuling'oa na kupanda neno la ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Moyo wangu dhabihu yako, nafsi yangu dhabihu ya Yesu. Moyo wangu dhabihu ya Yesu, Nafsi yangu dhabihu ya Yesu, imba moyo, moyo wangu dhabihu yako. Nafsi yangu dhabihu ya Yesu, maisha yangu ni dhabihu ya Yesu, mwili wangu ni dhabihu ya Mungu, viungo vyangu ni dhabihu ya Yesu, roho yangu dhabihu yako. Imba moyo, moyo wangu dhabihu ya Yesu, roho yangu ni dhabihu ya Bwana. Hatua zangu ni dhabihu yako Mungu, maisha yangu ni dhabihu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu unayeketi mahali pasiri palipoinuka. Asante kwa kutupa tena neema hii ambayo tumesimama ndani yake. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kutuvusha kutoka hatua kwenda hatua, kutoka utukufu kwenda utukufu kwa ajili ya jina lako. Asante kwa kusema na mioyo yetu Bwana ya kwamba tusidharau kile tulicho nacho, kwa maana Mungu ulivyotuumba, umetuumba tukiwa kamili kabisa Bwana. Uliona vyote ni vyema na vimekupendeza wewe mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante Mungu Baba, nimeliweka neno lako Baba, ninaomba unirehemu mahali ambapo sijalifikisha kama na kiwango ulichokikusudia. Ninaomba damu yako ipate kunitakasa. E Mungu, nakusihi utazame nia niliyo nayo ni kuufikisha ujumbe wako sawa sawa na mapenzi yako. Basi Mungu, ninaomba neno hili likapata kukuzalia matunda sawa sawa na mapenzi yako. Baba, asante kwa kuigusa mioyo ya watakatifu wako, wateule wako, watoto wako wa mfalme wa amani. Nami naichota damu ya Yesu sasa, ninawamwagia damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Mungu, ninaomba toba. Yamkini hatujui tulicho nacho au tunacho na hatujui kama tunacho, au Mungu tumekidharau kile ambacho umetupa. Baba, tunaomba toba, utusamee dhambi na makosa na uovu. Samee Bwana hata tulipotumia muda wetu vibaya kwa jinsi yoyote ile. Baba, tunaomba damu yako ya agano jipya leo hii ipate kututakasa na kutupa mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu, nakusihi kwa huruma zako na wingi wa rehema zako sawa sawa na neno lako hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ukamshike kila mmoja. Neno lako hili Bwana Yesu likazidi kumfungua kila mmoja. Neno lako hili Bwana Yesu likateketeze mapando yote ambayo hukuyapanda katika maisha ya watoto wako hao Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninatamka hatua mpya katika maisha yao. Ninayafungua macho yao ya ndani na ya nje yapate kufunguka kwa jina la Yesu. Macho ya ndani na masikio yao Bwana Yesu yafunguke, wapate kuona kile walicho nacho. Ninauondoa ule upofu katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mungu, nakushukuru kwa maana umesema nao na kuhakikisha kuchukua hatua ya neno hili, mfalme wa amani. Baba, naomba ukathibitishe neno lako kwa ishara na maajabu katika maisha yao. Mungu, nasema asante kwa ajili ya ushuhuda wa neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wiki hii Bwana. Tumekuona ukitulinda, ukituvisha, ukitunywesha, ukituwazia mema usiku na mchana, ukitukinga na hatari zote za mwili na za roho. Zaidi ya yote, asante, tumekuona ukitufundisha mambo mengi ya ufalme wako Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana. Asante Baba yetu wa mbinguni, umetuponya, umetuinua, umetutegemeza, umetuzingira kwa uwepo wako katika jina lako takatifu. Haya yote Mungu umeyafanya ili tupate kulitukuza jina lako.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wiki nyingine tena hii tunayoianza. Nasi tunatamka kwa jina la Yesu Mwokozi, tunaianza wiki hii kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nalitamkia kanisa lako, watakatifu wako wote, watoto wako hawa Bwana, kwa jina la Yesu wakaanze wiki hii kwa jina lako Yesu, na kila wanalolifanya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wakayafanya yote kwa jina la Yesu lenye mamlaka na uweza juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Nikiliitia jina lako Bwana kila kona zote za maisha yao. E Mungu, ninazimwagia hatua zao damu yako takatifu, waingiapo na kutoka Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, wakaingia na kutoka kwa damu yako takatifu, kwa jina lako takatifu Baba, na kukumbusha agano lako, agano la damu yako takatifu na baraka zako Mungu ulizozikusudia za agano Mungu zikaambatane pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Wabarikiwe waingiapo na kutoka. Hii damu yako Yesu ya agano jipya ikafute laana zote, kwa maana vyote vimebatilika pale juu msalabani. Na kwa michubuko Bwana Yesu, michubuko yako Baba, ninatamka uzima juu yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nikiamuru magonjwa na kila aina ya udhaifu vipate kuachia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninatamka uzima katika njia zao zote, na kila umauti ulioingia katika maisha yao, katika uchumi wao, katika sehemu yoyote ile, kwenye familia zao, nami naachilia mauti ya damu ya mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, yenye kubatilisha mauti zote kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana Yesu, kwa maana mauti yako ndiyo mauti iliyo kuu yenye kubatilisha mauti zote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Najenga uzima, najenga utakaso na uponyaji wa damu ya Yesu maeneo yote yaliyozulika ya maisha yao. Asante Mungu, ninawafunika watoto wako, wateule wako kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya kusudi lako ulilolikusudia Baba lipate kutimia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninaufungulia ufalme wako uliojaa haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu kwenye kila kona za maisha yao. Asante Bwana Yesu, watie nguvu, wasimamishe kwa mkono wako ulio hodari. Na yule atakaye kwenda kuchukua hatua Mungu ya kuanza kile alicho nacho, Mungu naomba sawasawa na neno lako ukalithibitisha hili neno kwa ishara na maajabu kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu. Asante Yesu, kwa maana umetenda kuliko hata niliyoyaomba na niliyoyawaza. Umetenda Bwana, kwa ajili ya utukufu wako umetenda. Asante Bwana Yesu, na kila ardhi wanaoikanyaga ninainyunyizia na kuimwagia damu ya Yesu kwenye miguu yao yote, nanyunyiza damu ya Yesu, wakakanyage kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana Yesu, nasi tunalikiri neno lako, tunayaweza yote katika ututiaye nguvu, katika jina la Yesu. Asante kwa ujasiri wa Roho wako Mtakatifu Bwana. Roho wa Mungu, asante. Wewe ndiwe mshauri wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu. Wewe ndiwe Roho wa Bwana mwenye kutuongoza hatua kwa hatua mpaka ukamilifu wote. Asante Yesu kwa ujio wako mtakatifu, watoto wako tunaosubiri. Ninaubariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana, naikabidhi ibada hii katika mikono ya Roho Mtakatifu, naifunika kwa damu ya Yesu, nikifunga roho zote za visasi na malipiza kisasi na malango yote ya adui nayafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nikimwaga na kunyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya kiroho ya wiki hii tena kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, na madirisha yote ya kiroho nayamwagia damu ya Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye usiku, namwaga damu ya Yesu kwenye mchana, namwaga damu ya Yesu kutoka Jumatatu mpaka Jumapili kwa jina la Yesu. Nazizamisha siku kwenye damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Asante Bwana Yesu, kwa maana damu yako ya Agano Jipya inaondoa la kwanza, inasimamisha la pili, ambalo Mungu ni kusudi lako. Asante Bwana Yesu kwa kuinua mioyo ya watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana, uwe na amani, usonge mbele, uwe na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu Akikugusa, akikupa kibali. Karibu sana tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu katika namba hizi jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki sana na kukutia nguvu. Una thamani katika macho ya Mungu, usijidharau. Amen.